Leo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2023 hapa makao makuu ya Young Africans Jangwani, viongozi wa Yanga wamegawa kadi za mwaliko siku ya Jumatatu. Naomba nishike hapa neno vizuri. Kwenda kushuhudia documentary ambayo itazinduliwa Jumatatu kuonyesha mafanikio ya Young Africans kwa msimu uliopita. Ni jambo la kihistoria kwa namna moja ama nyingine kwa wanachama wa Yanga, na uongozi umefahamu mchango wao na kuwaalika hawa viongozi wa matawi kwenda kushiriki kwenye maonyesho ya documentary hiyo. Nazungumza nao hapa tupate maoni yao ni kwa namna gani wamepokea hichi ambacho uongozi wa Yanga umekifanya. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, picha na Kopo Oliven Trend. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Bob Park Latest Movie Series ambao hawa ni wauzaji wa movie mpya za mwaka 2023, wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio, pasina kuwasahau Vunja Bei Sinza, Kinondoni, mikoa yote Tanzania wanapatikana. Karibu sana tuzungumze na wanachama na viongozi wa matawi ambao wamepatiwa kadi. Bana, hivi ni busara kuanzia huko ama huko? Bana, njoo mjomba wewe. Wewe unasikia unanikimbia, unasema njoo hapa. Huyu alikuwa anakimbia, tunaanza naye huyu. Kwema kaka.
Kwa hivyo mambo hivi?
Heri.
Shwari kabisa.
Salama.
Salama salama.
Vizuri pale kupitia Bana, wewe ni miongoni mwa viongozi wa matawi wamepatiwa mwaliko wa kwenda kushiriki ama kwenye uzinduzi wa documentary ya Young Africans.
Salama salama. Naam naam. Ndio ndio. Ndio ndio. Naam naam.
Binafsi wewe umeipokeaje hii?
Kwanza nashukuru sana, namshukuru rais wetu, rais wa watu. Ametuonyesha ni kiasi gani anatuthamini sisi viongozi wa matawi na wanachama wa Young African kwa ujumla. Tunakwenda kuhudhuria kukamilisha historia imekamilika wanasema. Mwaliko huu mwaliko mzito sana, tunaenda kuangalia documentary ya klabu yetu kwa msimu wa mwaka jana tulichokifanya.
Sawa.
Jambo zito sana.
Sio kama umepewa kadi afu usitokee. Hii kadi ni namba gani?
Hapana, hapana. Hili ni jambo letu.
Hii zinafanana.
Hili ni jambo letu, ndio hiyo hiyo. Zinafanana zote. Hili ni jambo letu. Sisi Yanga tuna jambo dogo. Kama unavyoona kuna mdhamini hapa NMB, ni jambo lazima liwe kubwa. Kwa hiyo tunafurahi, tumefurahi sana na tunashukuru sana. Tunamuombea maisha marefu kiongozi wetu, rais wetu, aendelee kutushika mkono hivi viongozi wa matawi.
Sawa, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Sogea hapa tuzungumze na mkubwa wa kazi miongoni mwa wataasisi kwenye maeneo haya. Huu mwaliko umeupata kwenda kushiriki kile ambacho Young Africans unakifanya. Ulitarajia kwanza kama hichi hapa kunyie kuitwa mtapewa hichi ambacho mmepewa?
Kwanza mi binafsi, kwanza kabla sijasema swali uliloniuliza, kwanza napenda kumshukuru Mungu aliyeniwezesha kufika maeneo haya. Pia namshukuru Mungu ambaye amefanya viongozi kwanza akawa na fikra ya kusema kwamba ngoja sasa hivi tuwaite viongozi wa matawi waje wakashuhudie kile ambacho tunataka kukifanya. Pia kutokana na swali ulioniuliza, binafsi kwanza sikutarajia, kwa sababu tumekuwa tukifanya vikao vingi na yapo matamasha mengi ambayo yamekuwa yamefanyika, hatujawahi. Kwanza kama hii tamasha ya documentary haijawahi kutokea, na sisi kama wanachama mashabiki hatujawahi kualikwa na rais wetu. Kwanza kitendo alichokifanya kwa kweli tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Hatukutarajia sisi kama wanachama, kama viongozi wa matawi, kama sisi viongozi wa matawi kwanza tunawakilisha wanachama wetu ambao wengi hawapo hapo. Lakini kitendo cha kutuita na akatukabidhi kadi hizi, kwa kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza, kwa sababu yeye amekuwa kwanza ni kiongozi wa watu. Ijapokuwa wapo wenzetu wanabeza mafanikio haya, wanabeza documentary hii ambayo imefika hatua mpaka wanaita kwamba ni movie za kawaida. Lakini kwa mtu mwenye akili zake timamu ambaye anajua umuhimu wa documentary hawezi kubeza swala hili ambalo linafanyika. Na imani hawa wanaobeza sasa hivi wanabeza kwa sababu wanaona Yanga imewatangulia kufanya swala hili, lakini itakapofikia hatua kaona umuhimu wake, na imani watakuja kuiga kwamba na wao wafanye hizo documentary za kuonyesha vilabu vyao vinafanya nini na vimepata mafanikio mangapi. Sasa hivi hawezi kuyafanya kwa sababu wakisema wafanye hawana cha kuonyesha kwamba kwa mwaka huu wamepata mafanikio yapi. Lakini kutokana na Yanga mafanikio yamekuwa makubwa. Haiwezekani mwaka mzima tumepata mafanikio yote kama tuliyoyapata ya mwaka huu, ambayo imekuwa ni historia kubwa kwa taifa, kwa klabu. Ifike hatua afu tuipite mwaka hivi bila kufanya kitu cha muhimu kama hiki. Kwa hiyo wa viongozi ambao wamefikiria kabisa wakaona wafanye hili jambo, tunawashukuru sana na tunawaombea waendelee na moyo huo huo, na sisi kama wanachama tutaendelea kushikamana kuhakikisha tunaiweka Yanga yetu mbele mbele kwa mbele, kama inavyoongea, kama inavyosema daima mbele nyuma mwiko. Hatutokuwa na Mwiko tena, hatutakuwa na nyuma tena. Sisi yetu ni kwenda mbele tu. Kwa hayo. Asante sana.
Hongera sana. Twende tukaendelea kikao.
Haya.
Mama njoo hapa tuzungumze mama. Hali yako mama?
Mzuri, kwema, heri kabisa.
Wema. Heri. Sasa nyumbani umewaachaje umekuja?
Aisee, nyumbani nimewacha wana amani zote, wanajua mama yao leo amekwenda kwenye kikao cha Yanga, na wanangu wako salama, wana shida yoyote.
Wako salama. Nao ni Yanga kwanza watoto.
Kwa kweli mimi bwana nina bahati mbaya sana ndugu yangu mwandishi.
Kwa nini?
Yaani bwana watoto wangu wamenikimbia, lakini niko kwenye hatia, yani niko kwenye jitihada ya kuwarudisha waje Yanga. Lakini kuna mjukuu wangu mmoja anaipenda sana Yanga yeye. Lakini nimemwambia kwamba kwa nguvu zangu zote kwamba nataka nimkatie kadi ya wanachama wa watoto. Na hizo kadi zipo, basi nitamwandalia, nitampa yule mjukuu wangu.
Hongera sana.
Asante sana.
Tukipata hapa ni kwenda kushuhudia documentary Jumatatu kwenye uzinduzi wake. Ni miongoni mwa wanawake ambao pia wameandika historia kushika hizi kadi na utakuwepo Jumatatu pale. Na kwako nimekuwa faraja kiasi gani?
Kwa kweli kama mimi nimefurahi sana. Kwanza sikutegemea kama naweza kupata hii kadi. Sikutegemea kabisa. Namshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais wetu wa Yanga. Mwenyezi Mungu hamuweke na hamjalie afya njema na hamjalie kila jitihada zake, iwe asubuhi mpaka jioni anapoamka. Yaani asonge mbele na haya anayoyafanya. Kwa kweli mwandishi, sikutegemea kabisa kama nitapata ikadi, lakini kwa uwezo wake nimeipata ikadi, na mimi nitakwenda kushuhudia yale ambayo rais ametarajia kutuonyesha siku hiyo kama viongozi, na sisi tukawe wajumbe wa wanachama wetu ambao wako nyumbani tumewaacha.
Hongera sana. Sasa tufanye jitihada na wanetu wale nyumbani waje huku.
Asante sana.
Ama ngumu.
Hiyo inawezekana.
Tutafanyaje?
Inawezekana. Mimi napambana, mimi naitwa Njakane, mpambanaji wa Yanga. Nitapambana kadri ya uwezo wangu, watakuja.
Na wao Yanga.
Wao Yanga kuna mmoja, huyo mmoja anaingia na kutoka, lakini lazima aje.
Kama anakuja nakataa.
Anakuja anakataa. Jezi zangu anazipenda, na hii jezi kama nimeshamnunulia, anayo na amevaa. Nadhani huyo atakuja kwa sababu hamna timu nyingine zaidi ya Yanga. Na hakuna uongozi bora wenye ufanisi, wenye kutumia juhudi zao zote nje na ndani zaidi ya Yanga, hakuna. Wewe mwenyewe mwandishi si unaona makombe kila jambo, na hili jambo hili nadhani hata wewe mwandishi si utakuwepo, utashuhudia. Karibu sana mwandishi.
Asante mama. Asante sana. Twende tukaendelee na kikao. Mwanamichezo niliozungumza nao ni wanachama wa Young Africans na viongozi wa matawi ambao leo walikuwa hapa makao makuu ya Yanga Jangwani. Lengo ni kufanya vikao vyao kwenye maboresho ya kile ambacho wanatamani kufanya kuhakikisha Young Africans inafika mbali, lakini kubwa zaidi wamepatiwa kadi za kushiriki kwenye siku ya uzinduzi wa documentary ya Young Africans ambao itafanyika Jumatatu. Naitwa Hussein Mchomvu Diego na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Picha anakupa Wolverine Trend. Tunapewa nguvu kubwa sana na UBA, Ujiji Broadcasting Academy, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Kigoma mjini. Fika chuoni jengo la shirika la nyumba la taifa NHC kwa ajili ya kupata fomu ya kujiunga na chuo hicho. Asante na kwaheri.